E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, nipo ofisini leo, sipo site, lakini pia nina jambo ambalo ningependa kushare na nyinyi wadau wangu. Ningependa kuwaeleza watu ambao mnanifuatilia ama watu ambao mnatamani kufanya kazi na Mr. House Decoration. Nina wateja wa aina mbili, nina wateja ambao wapo ndani ya Tanzania, lakini nina wateja ambao pia wapo nje ya Tanzania. Sasa juzi jana, kama sio jana ni juzi, kuna video niliposti nikitoa information kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukajenga kwa kidogo kidogo, yani ukajenga kwa kudunduliza. Nikatoa ufafanuzi kwamba tuna duka letu ambalo lipo hapa maeneo ya Mbezi kwa Msuguri, ambapo unaweza ukaja ukafanya investment, kwa maana kwa lugha ya Kiswahili unaweza kusema ukaja ukabandika, yani ukaacha hela ukanunuliwa mzigo, unaacha hela unanunuliwa mzigo wako pindi ambapo utakapokuwa umefikia lile lengo la kuweza kupata idadi ya material ambayo unahitajika kupata, basi unakuja kuchukua mzigo wako, ama kama utatupa sisi kazi, maana yake tunakuwa tunaanza kazi ukiwa una material ambayo yako furu. Kwa sababu gani nimeamua kufanya hivyo? Kwa sababu kwanza pesa imekuwa haikariki, pili watu wamekuwa wakiona ujenzi ni kitu fulani kikubwa sana. Lakini kwa nini wanaona hivyo? Ni kwa sababu wanatamani kujenga, ila wakifikiria mtu kuandaa labda milioni, kuanza labda na milioni 20 ama milioni 15 au 10 ya pamoja, kidogo inakuwa ni ghali sana kutokana na kipato chetu, haswa kwa dada zetu, kaka zetu ambao wapo nje ya nchi. Tunaelewa vipato vyao ni vidogo, tunaelewa wanapambana sana usiku na mchana huko walipo. Kwa hiyo anaweza akawa anapokea salari yake kwa kila mwezi akadili na mimi hapa Mr. House Decoration, lakini kutokana na mfumo wa kibinadamu huwezi kumwamini mtu moja kwa moja. Mimi ni binadamu, japokuwa hii ni kampuni. Kwa hiyo kama uko nje unatamani kufanya kubandika, labda sababu si hapa tunadili, tunauza simenti, tunauza gypsum board, kwa kifupi tunauza vitu vyote isipokuwa kasoro tofali tu. Tofali ndio hatuna access ya kuweza wewe kuweza kubandika, lakini vitu vyote ambavyo vinakamilisha nyumba unaweza ukavipata. Kwa hiyo kama utahitaji mchanganuo huo ama kama utahitaji prosesi hizo, kama uko nje ya nchi unaweza ukamtumia ndugu yako, yeye akaja hapa, tutampa risiti mbili, tutampa risiti ya kuonyesha kwamba amenunua mzigo kwetu ambao pia hajachukua, alafu tutampa risiti ya EFD machine, kwa maana risiti ya kielektroniki, na tutakuwa tuna makubaliano ama tuna mkataba ambao wa kutuonyesha kwamba wewe na sisi ni watu ambao tunafanya biashara na una mali yako pia kwenye dukani kwetu. Kwa hiyo wakati ndio huu, lakini pia kama kwa mtu ambaye yupo Bongo anaweza akaja mwenyewe, ofisi zipo Mbezi kwa Msuguri, na anaweza akapiga simu, namba ni 0659877756. Namba hiyo ni ya WhatsApp, lakini pia unaweza ukapiga. Lakini pia tuna namba nyingine ya Voda ambayo hiyo hapo, hiyo unaweza ukapiga muda wote, kwa sababu hiyo ni namba ya ofisi ambayo ni ya Voda, ipo kwa pembeni hapo. Kwa unaweza ukatumia hiyo ama ukatumia hii. Ukipiga hii ya WhatsApp inakuwa sometimes kidogo inakuwa kunipata ni issue, lakini hiyo nyingine ni namba ya ofisi official kabisa ambayo ni ya Voda. Unaweza ukapiga anytime kasoro usiku tu, kwa sababu ni unapiga kwenye ule muda wa kazi, kwa maana kuanzia saa 1 mpaka saa 1 usiku. Kwa hiyo ndio hivyo wadau wangu, ukihitaji fursa ndio hizo. Unajua wakati mwingine tunatakiwa tubebane, tunatakiwa tupeane fursa, tunatakiwa tupeane mambo mazuri, sio kwamba uwe na pesa ndio uweze kujenga. Tunatakiwa tunabebana hivyo hivyo kidogo kidogo, ili mradi kila mtu aweze kupata mahala pake, kwa sababu kodi zinaumiza. Na ndugu zangu ambao mpo Dubai, mpo Uarabuni, mnateseka sana, naelewa. Unarudi nyumbani sometimes unakuta labda umewatumia ndugu pesa, alafu unakuta pesa hamna kilichofanyika. Kwa hiyo achana na hizo, fanya mambo kisasa, dili na Mr. House Decoration ili awe mkombozi wa maisha yako. Ni Mr. House Decoration. Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya subscribe.